Bwana, bado tupo maeneo ya Jangwani, mtaa wa Jangwani na Twiga. Tupo na mashabiki wa mpira, mashabiki wa Young Africa pamoja na mashabiki wa Simba ambaye amejitokeza leo hii siku ya Supu Day. Young Africa wanapiga supu na mashabiki wa Simba wamejitokeza. Moja ya shabiki ni huyu hapa. Bwana Mjengi, inakuwaje?
Kama kawa vipi hali?
Bwana, unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi kama unavyoona.
Kimekuleta kitu gani hapa mwana Simba? Wakati jana, wakati tunazungumza, kuna mtu mmoja anaitwa Mzee wa Utopolo alisema wana Simba mkija msivae jezi zenu. Wewe ukasema leo nakwenda kipaumbele, kifua mbele na jezi yangu nimevaa. Kipi kimekupa nguvu na ujasiri huo?
Kwanza nikwambie, shabiki yoyote wa Yanga au shabiki yoyote wa mpira anayekwambia usiende sehemu usivae jenzi ya timu fulani au timu yako unaipenda, maana yake unaisaliti timu yako. Na raha ya mpira siku zote ni ushabiki, ni maneno. Naona mimi nikija na nguo yangu kama mimi ni mwana Simba Sport Club, huyu akiwa amevaa hivi unaona ni Yanga. Ndio maana uhalisi ya utani. Unaona nimekuja kwa mtani wangu leo, alikuwa ameandaa siku ya Supu Day.
Supu wewe.
Unaona amefanya kitu kizuri. Si umenielewa? Kwa sababu ana furaha kampiga mtani.
Umeshiba lakini.
Sasa kama kampiga mtani maana yake nini? Amefurahia, na ndio maana na zile ng'ombe ambazo zilikuwa zimetolewa zawadi. Na mimi nimshukuru kabisa aliyotoa ng'ombe Paul Makonda. Na viongozi wa Yanga pia niwashukuru kwa sababu wamewapa kipaumbele mashabiki wao. Kama wangeamua kuziuza zile ng'ombe au wakagawana wenyewe, mashabiki wangepata nini? Lakini wakaona ili shabiki yoyote aweze kupata, inabidi tutengeneze kitu kinaitwa supu. Kwa sababu supu atakuja mtu yoyote, hata mpita njia, na mimi nakuja nitapata supu.
Hata watani kama wewe yani.
Kama ingekuwa hawajachinja zile ng'ombe watu wapate supu, hata mimi mwenyewe ningeikosa supu na mashabiki wa Yanga pia wangekosa supu. Kwa hiyo hii ndio raha ya mpira. Ukifungwa unakubali.
2012 mlishinda goli 5-0, mlimfunga mtani wako goli 5-0.
Ndio. Ndio.
Hii kitu kama hichi unahisi kwa nini hakikutokea kipindi hicho?
Unajua tunapoenda watu wanabadilika kutokana na mazingira tulionayo na wakati tulionayo.
Uwezo wanao mdogo wenzetu.
Sio, umenielewa? Kwa sababu hata kipindi kile tumemfunga Yanga goli 5.
Sisi tuna uwezo mkubwa. Asingeweza kuchinja ng'ombe 10.
Hata ukiangalia kuna vijana wengi kipindi hicho walikuwa hawapendi hata mpira. Tofauti na sasa kijana yoyote, mtoto yoyote anamjua Mayele, anaweza kumwambia anamjua Chama, anamjua huyu. Unaona teknolojia imekuwa ni kubwa.
Alafu tumuombe ahamie Yanga ili anywe supu kila siku.
Kwa hiyo ni tofauti na 2011, 12. Sio, umenielewa? Unaona kama sasa hivi Yanga wamefanya hii swala la supu. Maana yake kama siku Simba kija kumkanda Yanga zaidi ya goli 5 au 6, watafanya kitu kingine tofauti.
Ngamia.
Inaweza kaja ngamia ndio, usio kashangaa.
Tena bado maneno sasa.
Na hizi ndo timu na ndo raya ya mpira. Mwenzako akifanya hivi wewe unakuja kufanya zaidi.
Safi, hiyo nzuri hiyo.
Sio, umenielewa?
Karibu.
Hiyo ndio inavyotakiwa.
Karibu bana.
Na unakiri kwa Yanga sasa hivi iko vizuri zaidi.
Iko vizuri, simeshanifunga.
Tumvalishe jezi sasa hizi.
Nitaongea nini wakati Yanga kashanipiga goli 5? Hata kama timu ingekuwa mbovu vipi. Na ndio maana nimesema hivi, na ndio maana nasema hivi.
Chazi kumbuka.
Kwanza hakuna siku ambao Simba tulicheza mpira mbovu kama mpira tulicheza Simba na Yanga juzi hapa. Kwa sababu tarehe 5.
Dabi tarehe 5.
Kwa sababu Simba haijawahi kufungwa na Yanga kipindi tunaungaunga wakina Mkude, wakina Ibrahim Ajibu, hatujawahi kufungwa goli 5 na Yanga. Unakuja kufungwa goli 5 ukiwa na wakina Onana, wakina Jean Baleke, wakina Lucy Miquissone, wakina Firi.
Chama.
Timu na quality, wachezaji ni wazuri kabisa.
Na Manula mwenyewe.
Umenielewa? Kwa hiyo unaona hili viongozi wenyewe tumesema viongozi wajitathmini wenyewe wapi wamefanya mistake.
Viongozi hawachezi lakini.
Hawachezi, lakini wale ndio wanaisimamia nini?
Sasa hii.
Klabu. Sisi ni mashabiki, kazi yetu ni kujitokeza uwanjani na kwenda kushangilia timu, kusupport timu. Viongozi kazi yao pia kuangalia wachezaji na ili kuangalia kuweka maandalizi sawa sawa. Na ndio maana tunamlaumu Mangungu. Kwa sababu gani? Mangungu maana yake watu wanamshia kidole kakaa kimya sana.
Kosa lake ni kukaa kimya, kutotoa kauli yoyote.
Kukaa na pia sio kutokaa kimya tu, angalau ujitokee hadharani, timu inajiandaa na Yanga. Huwa ni mechi ambayo inakuwaga ni tofauti kabisa na jinsi tulivyozoea. Sio, umenielewa eh? Huwa inakuwa ni nini? Ni tofauti kabisa na jinsi tulivyozoea, watu wanajiandaa. Lakini tumejiandaa na Yanga, huwezi kumuona Mangungu anaenda kuhamasisha wachezaji, huwezi kumuona Mangungu anaenda kutembelea wachezaji kwenye kambi. Unaona, tumeandaa ile Super League ambayo haijawahi kutokea Tanzania hii. Imetokea hapa Tanzania na kwa mara ya kwanza Simba Sport Club ndio wenyeji wamefanya ufunguzi. Ulishawahi kumuona Mangungu anaongelea swala hilo hapo? Amekaa kimya. Tunamlaumu kwa vitu vingi, sio kwa mechi ya Simba na Yanga. Mimi nakataa kumlaumu kwa Simba na Yanga. Kwa hiyo hilo ndio maana tumesema viongozi wajitathmini.
Wewe unahisi lawama zenu ambazo huwa mnazitoa kwenye baadhi ya vyombo vya habari, uongozi wa Simba Sports Club zimewafikia, na kama zimewafikia unaona kuna asilimia ngapi za kuzifanyia kazi?
Mimi habari wanazo, wanazifikia kabisa. Viongozi wanazifikia. Na ndio maana ukija ukiangalia, nimeangalia kama siku mbili tatu paka na jana Bosi Mo, rais wa heshima wa Simba Sport Club, hajatia neno lolote. Kuna neno aliandika. Kuna maana yake nini? Anafikiria jinsi ya kuja kutoa jibu. Kwa sababu kila akiangalia huku na huku, Ni kitu gani ambao tumefungwa na Yanga? Unaweza kukuta ukakosa jibu. Hata mimi mwenyewe wakati mwingine naweza nikakosa jibu. Kwa hiyo tunachotegemea kwamba mashabiki sisi tunapiga kelele ili viongozi watupe neno. Sawa, tumefungwa. Nini kimesababisha? Haya, tunajipanga vipi na mechi ambazo zinakuja mbele yetu? Hicho ndo cha muhimu.
Huenda chachu au majibu mnayapata kwenye kaburi la Hans Poppe kutokana na baadhi ya mashabiki tumeona wakienda kulililia lile kaburi. Unazungumziaje?
Unajua, nilikwambia hata jana juzi nimekwambia swala la Hans Poppe au mashabiki mpaka mtu anaenda kwenye kaburi la Hans Poppe, kuna vitu vingi ambao amevikumbuka alikuwa anafanya Hans Poppe, sasa hivi havipo Simba Sport Club. Na hilo liko wazi. Simba tangu amefariki Hans Poppe hatujawahi kupata mtu kama yule pale. Kwa sababu yule kwanza alikuwa anajitoa ubinafsi, yani anajitoa yeye mwenyewe binafsi. Nakumbuka kuna kipindi alimzawadia paka nani Mohamed Hussein gari ndogo, si ndio? Ile alitoa mwenyewe kama hamasa kwa mchezaji. Alikuwa anaenda kambini akitembelea kambi, anatoa posho yeye kama yeye anahamasisha. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima kuna tupate viongozi wa design hiyo. Hata wewe mwenyewe akija kutembelea bosi wako mara kwa mara kidogo nini, watu wanapata posho, unakuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini kama umemwachia, ndio maana nilisema mtu kama Ahmed Ally, yule jamaa anafanya kazi yake vizuri sana. Hakuna shabiki yoyote ambao anapinga naye, iwe wa Yanga iwe wa Simba. Yule jamaa tumetembea naye njia kwa njia, tumeelewana mvua kwa mvua, tumetembea kwenye jua, tumehamasisha kila sehemu. Lakini yule hatuwezi kumlaumu. Na viongozi wangekuwa wanatimiza kama anavyotimiza Ahmed Ally, nafikiri Simba ingekaa sehemu nzuri kabisa. Haya tusingeongea ambao tunawalaumu kwa sasa hivi.
Unajiona wapi sasa baada ya haya kutokea kwenye Simba, mtikisiko kama huo kutokea na tumepumzika sasa. Kwenye haya mapumziko tukirudi tena uwanjani, unajiona wapi zaidi? Mbele zaidi au unaona mna focus nyuma zaidi?
No, mimi kwanza nasema kwanza hii mapumziko yamekuja muda mzuri kwa sababu alivyotimuliwa Robertinho tukawa na mechi moja ambayo tumecheza na Namungo, si ndio? Ambao makocha wetu wapya wamekabidhiwa timu. Wamekuja na juzi tuliona mabadiliko ya kikosi. Japo hatukupata ushindi, ila tuliona kidogo kuna mabadiliko. Sio wachezaji wale ambao tumewazoea kila siku. Kuna siku moja mimi niliwaambia watu, hakuna mchezaji mwenye quality nzuri kama Chilunda kwa mchezaji wa kizao wa Tanzania ambao yuko Simba Sport Club. Hakuna mchezaji mwenye quality nzuri. Lakini angalia Chilunda tangu amesajiliwa Simba hakuwahi kucheza mechi yoyote ile. Lazima wa balance timu. Kuna wakati inatakiwa uchanganye timu. Ukiona mchezaji kwenye mechi ameluzi, mtoe mweke mwingine. Maana yake yule aliyoko benchi pia akiingia anaenda kuongeza kile ambacho mwenzio alikuwa hana. Na wewe kwa mfano kama Shomari Kapombe, kuna mechi moja alichoka sana. Sio, umeelewa? Kuna mechi moja alichoka sana, lakini kocha unaendelea kumvumilia wa nini? Muingize mchezaji mwingine, yuko Israel Mwenda. Unaona anaenda kukupa kitu kingine. Na yeye Shomari Kapombe unaona akiwekwa benchi, mwisho wa siku na yeye akija kiingia lazima ushindani uwepo. Lakini ukiwa na wachezaji wale wale, mwisho wa siku hata kama akishindwa kufanya vizuri utashindwa kumuingiza kwa sababu hujawahi kumchezesha. Lakini ukimchezesha mchezaji kesho huyu kesho huyu, una balance timu. Hata siku akiwa na majeraha huyu ana quality nzuri. Simba na wachezaji wazuri sana, quality nzuri sana katika wachezaji ambao wako Simba Sport Club ni wachezaji.